Hapa jijini Dar es Salaam ambapo Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema wahandisi wa fani mbalimbali nchini wanapaswa kutekeleza majukumu yao ya ujenzi na usimamizi wa miradi ya miundombinu kwa uadilifu ili kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi na kupunguza gharama kwa kutumia wahandisi kutoka nje ya nchi. Sefue amesema hayo katika maadhimisho ya 13 ya siku ya wahandisi nchini na kutoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi kujiunga na masomo mbalimbali ya sayansi ili kulisaidia taifa kupiga hatua za haraka katika maendeleo kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Nazareth Ndekia.
Wahandisi wapya wa kila kiapo kwa ajili ya kupata leseni ya kutekeleza majukumu ya uhandisi, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ina wahandisi takriban 15,000 kati ya Watanzania milioni 45, na hivyo kuonyesha uhitaji mkubwa wa wataalamu wa fani hiyo hapa nchini. Mkutano mkuu wa mwaka unaokutanisha wahandisi na wageni waalikwa kutoka nchi mbalimbali, ambapo mgeni rasmi ni Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue, ambaye amesema serikali itaendelea kutenga fedha ya kugharamia wahandisi wahitimu ili kupata nafasi ya mafunzo ya vitendo.
Kwa niaba ya serikali napenda kuipongeza bodi kwa kusimamia vema mafunzo haya, na ninawaahidi kuwa serikali itaendelea kutenga fedha kugharamia mafunzo haya, na matarajio ni kuwa wahandisi wahitimu wengi zaidi watanufaika na mpango huu. Ni jambo la faraja kubwa kuona kwamba wahandisi waliohitimu wanapata nafasi ya mafunzo kwa vitendo kutoka kwa wenzao waliobobea katika kuendeleza weledi katika fani hii. Uzoefu huo utawafaa wanapoomba kazi.
Mwenyekiti wa bodi ya wahandisi nchini Injinia Profesa Ninatubu Lema amesema kuna uhitaji mkubwa wa wataalamu wa fani hiyo, huku mmoja wa wahandisi waliowapa kiapo Injinia Julius Joseph amesema watakaokiuka kiapo kwa wahandisi wawajibishwe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania inayo jumla ya wahandisi 15,364 waliosajiliwa. Inawezekana kuna wengine hawajasajiliwa, lakini katika daftari la usajili tuna hao 15,364. Idadi hii ni ndogo, inahitaji kuongezwa. Lakini zaidi kabisa changamoto ambayo tunaiona sasa ni uhitaji mkubwa sana wa wataalamu wa kati, technicians. Na ili kufikia dira yetu ya maendeleo ni lazima tuwe na mkakati maalum wa kuongeza idadi ya wataalamu wa kati.
Kwa kweli kama mtu hajafuata ethic kulingana na kiapo chake, sheria kulingana na kiapo anatakiwa ashtakiwe, na kiapo alichosaini kinaonyesha kwamba anatakiwa kuchukuliwa hatua kulingana na jinsi ambavyo hakutekeleza majukumu yake kulingana na kile kiapo.
Serikali pia imesisitiza taasisi za serikali kuajiri wahandisi waliokuwa na leseni katika halmashauri na kwamba taasisi ambazo zinawaajiri wageni wawe na leseni kutoka bodi ya uhandisi nchini ili kuwa na kazi zenye ubora.